Ben Pol Ben Pize, msanii wa Bongo Flava, ametusanua kuwa hakuwahi kuenjoy ndoa yake na mwanadada mfanyabiashara na mrembo kutokea 254 Kenya, Anerlisa. Ben Pol akifanya interview na kipindi cha Amplifier amekiri kuwa hakufurahia ndoa hiyo aliyofunga na Anerlisa, na kusema kuwa ni kama ulikuwa mpango wa mwanadada huyo kutimiza mambo fulani fulani kwa kivuli cha ndoa, lakini haikuwa hasa ni ndoa ambayo unaweza ukaifurahia. Amesema ilikuwa ni kama ni swala la picha, nikaa hapo picha pap pap, then wanatupia mtandaoni, issue ya kusafiri, wanasafiri wapi wapi, lakini hakuna ile chemistry ya wanandoa. Yes.
Yani ukitoa picha na Instagram na nini na nini, sija enjoy hivyo ndoa kusema kwamba mwana unajua ndoa nini, mipango ya ndoa nini, tujenge tu watoto tuzae nini. Sijai kuiona, yani sijai kuexperience ile ndoa kama ndoa nazoziona za watu wengine ama watu wetu wa karibu nini. Yani sisi sana sana naweza sema ilikuwa ni kaa hapo pige picha, picha hii chage pa pa peka nini. Yani niko tu kwenye space moja ambayo ni neutral. Hakuna majuto hapa, hakuna malalamiko wala hakuna kumpeleka mtu mwingine chini wala nini. Ila tu kwa mtazamo wangu mimi ambao na uhuru wa kufikiria na kutazama, naona kama niliingia kwenye picha kuleta ile ukamilifu. Unajua unaweza ukawa unasema kwamba mimi I can do anything. Unajua? Mimi naweza kupata kitu chochote, naweza kufanya ku access kitu chochote, hata ndoa.
Ikumbukwe ndoa yao ilifungwa 2018, lakini ilidumu kwa miaka kama miwili hivi. So 2022 mwanzoni ndoa iliweza kuvunjika. So Anerlisa ameibuka na kujibu kupitia Insta story yake ambapo aliposti posti mbili akijibu tuhuma hizo ambazo Ben Pol amezizungumza katika interview hiyo. Naomba kunukuu alicho kijibu mwanadada Anerlisa kutoka nchini Kenya. Yes, ameandika, Ben Pol, naona umenizoea and you have taken my silence for weakness. You have always had the right to tell the interviewer not to ask about me. Why are you always making me look bad yet undercover you send me messages different from what you talk? Yani akimaanisha kwamba Ben Pol aache kumzoea na amekuwa akiulizwa kwenye interview anamzungumzia ubaya yeye, lakini chini ya kapeti inaonekana huwa anamtumia message tofauti na kile anachokizungumza kwenye interview. Lakini posti ya pili aliyoachia mwanadada Anerlisa akiendelea kujibu sakata hilo amesema, kama kweli wewe ni mwanaume, I dare you to screenshot what you have been sending me since 25 December to 4th January 2023. I have a lot to say about or show you, but I choose to be a lady. It is simple. Stop talking about me. Yes, hayo ndo yalikuwa majibu ya Anerlisa. Je, una maoni gani juu ya jambo hili? Kama una maoni usisite kuniandikia katika uwanja wa comment hapo chini. Ni kijana wako tena Augusto Tabibu. Wakati huu ni kusii tu subscribe katika channel hii pindi tunapopata fursa ya kuona moja kati ya video zetu. Bye bye.